Wamama power!
Power.
Wamama power!
Power.
Wamama siku zote!
Siku zote.
Wamama siku zote!
Siku zote.
Kwa majina naitwa Anpei DCI, Deputy President, Bunge la Mwananchi Jacaranda. Sasa leo tunaona Murkomen na kikundi chake badala ya deal na vitu mingi ziko hii Kenya, insecurities high, anatuambia ati the moment the former deputy president, the legitimate elected deputy president Gachagua, ati atakaporudi Kenya anashikwa. Sisi tunataka kuambia Murkomen ya kwamba sisi kama wamama wa hii nchi, sisi kama wamama wa Bunge la Mwananchi Jacaranda, I dare you Murkomen, hebu shika Gachagua wakati ambapo atafika pale hapo, tuonane na wewe. Ile maneno tutafanya hii nchi, sisi hata kama wamama tutatembea uchi, lazima Gachagua aachiliwe.
Karibu sana.
Tunaambia Gachagua, we are just waiting for the time.
Kuja.
Tunaambia truthful man, mtetezi wa hii nchi ambayo wewe ndio tunategemea, Bwana Gachagua, tunakuambia uko na wa support. We are just waiting for the minute and the hour you will just arrive at the JKIA. We shall be there. Tuko na maleso za kutosha, tuko na vikoi za kutosha za kulala pale JKIA hadi Bwana Gachagua akuje. The DCP leader, we are waiting for you. Kenyans are waiting for you. We have missed you, Bwana Gachagua. We thank God hata hiyo trip umekatiza. Sisi wa Kenya tulikuwa tumeboeka, tumekosa mtetezi wetu. Tunangoja Bwana Gachagua, just land. We show you the love that Kenyans have. Mimi naambia Murkomen na serikali yake, wewe umeshindwa kushika wezi pale Nairobi, umeshindwa hata kushika Lang'ati ambapo aliua kijana yetu. Sasa saa hii unasema mambo ya Gachagua. Juzi ulisema ati mtu yote anaposti video ya Gachagua unamshika. Come and arrest us. We have even posted him more than how you can see. Hatuwezi tishwa na hii nchi kwa sababu mtu mmoja anasema ukweli. We are going to show Gachagua love. The love our mothers have taught us that Gachagua is our leader. He is the DCP leader, na hiyo ndio chama ambacho kinaenda kuchukua uongozi kama 2027. Sisi wamama hatutishwi. Tunaambia serikali kama haina mipango iwache kila saa kutaja Gachagua. When you were impeaching Mr. Gachagua, you told us atasahaulika kwenye hii nchi. Saa hii kila news ni Gachagua. Saa hii kila news ni Gachagua. That shows that Gachagua is a leader more than what you are seeing in him. Sisi tunaambia Gachagua ya kwamba Gachagua, just land. Sisi wamama tutakukaribisha, tutakuonyesha ya kwamba wewe ndio hii nchi inategemea for the next 2027 election. Hautatishwa tukiona, hautatishwa Mr. Gachagua tukiona. Sisi tunakungojea tu, tunangojea tu useme una land siku fulani, na sisi tutahakikisha tuko pale Jomo, we protect you, we give you the protection you want hadi Karen kwako. Asanteni.
Wamama power!
Power!
Wamama power!
Power!
Mimi kama Jamal, Women Rep, Bunge la Mwananchi Jacaranda. Mimi kama Jamal na warn huyo kijana Murkomen. Wacha tukwambie, wewe huwezi tushinda. Kenya is bigger than you. Wamama kutoka Embakasi East wote kesho tutakuwa tunamngoja airport.
Mbaya sana.
Cousin yetu mkubwa anakuja.
Huyo ni kazi
Kesho tunamngoja. Na Murkomen, I dare you. Kama we ni mwanaume, wacha ashikwe. Mtu hata ana ofisi anawazungusha usiku na mchana. Concentrate na vitu zinaendelea Kenya, wachana na Gachagua.
Yes.
Our big cousin, while you were away, nothing big happened. Hakuna kitu ya maana ilikuwa inaendelea Kenya.
Yeah.
Hata wale wenyewe wamekumiss wanakungoja ukuje. Ulikuwa umeshape hii Kenya, sijui ulikuwa umeenda wapi. I thank God hii trip imekatizwa. Kuja tunakungoja. Kesho tuko airport. Kama Murkomen, wewe ni mwanaume, dare us. Women from Embakasi East tutakuwa kesho airport tunangoja. Cousin yetu mkubwa Gachagua, we love you. Huyu mtu ana ofisi na mnamsumbua usiku na mchana. Sembuse angekuwa na ofisi. Insecurities zimejaa, watu wanapigana, watu wanauana, watu wanafanya vituko. Nyie hamuoni, akili yenu iko tu kwa Gachagua. Meaning Gachagua is a threat to the serikali ya Kenya sahi. Gachagua ndio threat kubwa. Hawapei amani, mmechanganyikiwa. Kila wakati Gachagua, Gachagua. Mtu hana hata ofisi. Wewe una ofisi, una security, unashughulikia mtu hata ana shughuli na nyinyi. Sisi tumesema kama sio Gachagua, sahi hakuna mtu anaweza tuambia kitu tufanye. Sahi sisi wote tunaona Gachagua ndio kila kitu. Gachagua, we welcome you.
Tulikuwa tumekumiss bwana, tulikuwa tumekumiss. Hakuna kitu hata inaendelea, lakini tunakushukuru kuja. Sisi tunakupenda, wamama tunakungoja kesho.
Yes.
Tumesema hata kama ni uchi tutatembea. Tunataka kudea huyu kijana, huyu mshenzi huyu.
Ajaribu.
Huyu mshenzi, kama wewe una nguvu, kama wewe ni mwanaume, tukupate airport. Kama wewe ni mwanaume tukupate airport. Nasikia mlikuwa mnasema ati aland Kisumu, sijui aland wapi. Msisahau huyu ni kijana amezaliwa Kenya by birth, by education, by kila kitu, by circumcision. Huyu ni Mkenya bwana. Mnataka aende wapi? Mnataka mumfukuze Kenya? Murkomen, kama wewe ni mwanaume umeshindwa na kazi bwana, guza huyu jamaa. Sisi wamama ndio tutakupiga. Wacha hata majamaa. Kesho tuko pale. Kama wewe ni mwanaume na unaweza simamisha kazi yote ya hii Kenya, simamisha kesho tukupate. Kama wewe ni mwanaume ulikatwa asubuhi, simama tukupate. Kesho tuko pale. DP wangu amesema hata kama ni uchi, we will go. We will receive our president. We will receive our big cousin.
Yes.
Bila huyu hata hatuna mwelekeo Kenya. Sasa ni anatuambia right ni right, left ni left. Murkomen, if you are a man enough, dare you. If you are a man enough, dare you. We are daring you. Dare us. Utajua ujui. Sisi tunatambua Gachagua siku zote. Yeye ndiye anakuja sasa, ndiye mtapata amani kabisa.
Siku zote.
Sisi tunatambua Riggy G. Riggy G, if you are watching us, kesho utatuona airport. We are coming for you. Tunakupenda na tunakutambua. Riggy G power. Riggy G power.
Power. Power.
Hi cousin.
Hi cousin.
Hi cousin. Hi cousin.
Hi cousin.
Naitwa Sara, Bunge la Mwananchi Jacaranda member. Tunataka kuambia Murkomen, tunakuona, achana na Gachagua.
Kabisa.
Western Region tunamuita Geoffrey Rigathi Gachagua. Achana na Gachagua, tunakuona. Huyo ni mtetezi wa wanyonge Kenya. Huyo tu ndio tumebaki na yeye kama mtetezi wa wamama. Huyo tu ndio tumebaki na yeye kama mtetezi wa vijana. Huyo tu ndio tumebaki na yeye kama mtetezi wa Gen Z. Huyo tu ndio tumebaki na yeye kama mtetezi wa mnyonge Kenya. Kwa nini mkataze kukuja Kenya eti asiingie Kenya? Wewe ni nani? Wewe unawezana na yeye? Unawezana cousin? Murkomen, unawezana na cousin? Wewe ni mtoto mdogo, haujui nje ya Kenya venye nakaa, umekuja juzi kwa siasa my friend. Achia Gachagua nje ya Kenya. Aipeleke venye ndakana. Wacha nikwambie, mimi nikwambie tu kitu. Achana Gachagua. Juu Gachagua hauwezani na yeye. Eh? Gachagua amekuwa Amerika. Amekuwa tu anawatishia na ako majuu.
Shughuli zake
Anachapa kazi na ako majuu. Nyinyi mnahangaika tu Kenya. Alafu sasa hizi eti anasema anarudi, mnasema anaweza shikwa. Ashikwa amefanya?
kama nani?
Kusema one term. Mimi niko Kenya na nimesema one term.
One term.
Come and arrest me.
One term.
One term. Na si atupembelezi, kwani ni kesho? Tunasema one term. Acha kupembeleza, kupembeleza, unapembeleza vitu gani? Mnadanganya watu, mnadanganya watu, mnatudanganya mpaka si wenyewe tukiona na macho, mpaka eti mmetuletea pikipiki, mnatoa vitu zingine mbali mnatuletea. Si tumechoka na uongo ya Kenya, na mtu mwenye anasema tu ukweli ni Gachagua peke yake. Hi cousin.
Hi.
Hi cousin.
Hi cousin.
Tunakungoja kesho airport asubuhi.
Very fast. Tuko airport.
Wamama wa Embakasi East tumesema asubuhi mapema sana tuko airport.
Jomo.
Tunakungoja ukiland baba, tuko na wewe my cousin. Tuko hapo, si ndio bodyguard, si ndio wamama yani wenye tumebaki Kenya, si tutasimama na wewe, tutatembea na wewe mpaka Karen.
Security yako ndio hii.
To make sure tumekuingiza kwa nyumba, turudi makwetu. Thank you.